Kutoka hapa Limbe Omnisport, mchezo kati ya Zambia dhidi ya Tanzania umemalizika kwa Zambia kupata ushindi wa magoli 2-0 na kufanya Zambia kuwa timu ya kwanza kupata ushindi wa zaidi ya goli moja katika mchezo wake wa kwanza wa michuano hii. Mchezo ya makundi mengine imekuwa ikimalizika kwa timu kupata ushindi wa goli moja au goli 1-0 au sare, lakini Zambia yenyewe imefanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Tanzania. Baada ya mchezo kumalizika, tulipata nafasi ya kuongea na kapteni wa Tanzania, Shomari Kapombe. Alikuwa na mtazamo gani kuhusiana na hii? Nini kimewafanya wapoteze? Faridi, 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 dakika moja mwanangu.
Oi, oi, oi. Oya. Wazee, wazee. Oi, oi, oi.
Dakika moja basi.
Majogori. Kapombe, Kapombe, captain, captain bwana.
Kapteni Kapombe. Ongea basi kidogo.
Okay. Kapombe, kwanza pole kwanza kwa mchezo wa leo, na unazungumziaje matokeo ambayo tumeweza kuyapata kwenye CHAN?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mchezo salama, japokuwa ilikuwa malengo yetu ya kuweza kupoteza mchezo huu, lakini tunasema tumeacha na tunajipanga kwa ajili ya michezo inayokuja.
Unafikiri nini labda kimeikosti timu leo?
Ni matokeo na tumepunguza umakini, wameweza kupata wenzetu goli mbili, lakini tunamwachia mwalimu kwa ajili ya kuweza kurekebisha makosa yaliyotokea ili kuweza kujipanga vizuri katika mchezo unaokuja.
Watu wengi walikuwa wanasema labda uzoefu kidogo, kwa sababu watu wengi ni wageni, umechangia. Wewe ambaye ni mzoefu na leo ulikuwa na kitambaa, labda hilo umeliona?
Hapana, ukiangalia performance yetu kipindi cha kwanza ilikuwa iko nzuri na tulikuwa tumedominate sana game, lakini kipindi cha pili kidogo concentration ikawa imepungua na tukaweza kuruhusu goli mbili.
Majogori.